Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtazamaji wa Geita TV, mbele ya kamera ni Omi Maswaga katika kipindi chako bomba, kipindi ambacho kinaamshamsha. Karibu nawe, karibu nami, kinacholetwa kwa udhamini mkubwa wa Oxygen Pub iliyoko maeneo ya Buselesele. Kwa siku ya leo, mada yetu iliyoko mezani ni kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike aliyekuwa wote wanapenda. Tunaingia kitaa kuangalia washikaji mbalimbali na kusikiliza maoni mbalimbali kwa wadau. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika channel yako ya Geita TV. Dada, mambo vipi?
Safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Anet.
Anet, swali letu liliyoko mezani ni kwa nini mtoto wa kiume huwakilisha hisia zake mapema kuliko wewe mtoto wa kike?
Mtoto wa kiume ni jasiri kuliko mtoto wa kike.
Ni kwa nini mtoto wa kiume anakuwa jasiri kuliko mtoto wa kike?
Labda kwa jinsi walivyoumbwa wao. Mtoto wa kike ni anaweza akawa anapenda lakini akawa ni mzito kusema hisia zake. Anasubiri kwa mwanaume ili amwanzie yeye.
Kuna kauli inayosema kwa sasa haki sawa, wewe unaichukulia vipi?
Mimi pia naiona sasa hivi haki sawa kwa sababu kila mtu amekuwa mtafutaji, si mwanaume si mwanamke.
Je, na katika swala la mahusiano kauli hiyo haisimami?
Haiwezi kusimama, lazima mwanamke awe chini ya mwanaume.
Je, ulishawahi kupenda?
Nishawahi.
Na ulishawahi kuwakilisha hisia zako kwa mwanaume?
Hapana.
Kwa nini inakuwa ngumu?
Si rahisi mwanamke kumwambia mwanaume.
Bro, mambo vipi?
I say fresh ni aje?
Shwari, unaitwa nani?
I say mimi naitwa Joseph.
Joseph, ni kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike aliyekuwa wote wanapenda?
Kwa fikra zangu mimi ninavyohisi, kwa sababu unajua mtoto wa kike siku zote ni mtu wa kubustiwa, na hisia za mwanaume ziko karibu tofauti na hisia za mwanamke. Kwa hiyo hilo ndo nahisi kwamba inaweza kuwa ndo chanzo cha kwa nini mwanaume anakuwa na hisia za karibu kuliko mtoto wa kike.
Na ni kwa nini mtoto wa kiume hupata ujasiri kueleza hisia zake kuliko mtoto wa kike?
Siku zote mwanaume lazima awe jasiri, na hata katika maandiko tunaambiwa kwamba mwanaume yeye alikamilika, then mwanamke alitokana na baadhi ya viungo kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vinavyompa ujasiri mwanaume kuweza kutoa hisia zake mapema au kuweza kuwa na ujasiri wa kumweleza msichana au mwanamke hisia zake tofauti na mwanamke.
Na hii kauli ya haki sawa wewe unaichukulia vipi?
Mimi sioni kama kuna haki sawa, yale ni mambo tu anaongea, kwa sababu hata Biblia inakataa mambo ya haki sawa, lakini sisi binadamu ndio tunataka kurahisisha kwamba iwepo haki sawa. Sioni kama kuna umuhimu wa kuwepo haki sawa.
Na mtoto wa kike akiwahi kuwakilisha hisia kwa mwanaume yeye unamchukulia vipi?
Na unajua katika usawa tulionao au dunia sasa hivi tulionayo, sembuse mimi naweza nikamchukulia tu kawaida, kwa sababu teknolojia imekuja kurahisisha mambo. Mtoto wa kike zamani ilikuwa kwamba mtoto wa kike akimweleza mtoto wa kiume au akimweleza mwanaume kwamba nimekupenda, tunahisi kwamba huyu mtu ni malaya. Lakini kwa sasa hivi kulingana na utandawazi tulionao tunaona ni kawaida kabisa yani.
Bro, mambo vipi?
Eh bwana fresh.
Unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Chambuzi Comedian.
Chambuzi Comedian, tuna mada inayosema kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike wakati wote wanapenda.
Ni kweli hapo ulivyosema kwamba unajua, naweza nikasema kwamba watoto wa kike kwanza ndio chanzo. Unaona? Kwanza hata mavazi yenyewe wanayovaa lazima yamshawishi mwanaume kuingia kwenye hisia zake, tunaweza kusema.
Kwa hiyo watoto wa kiume jinsi wanavyovaa haiwezi kumshawishi mtoto wa kike kuingia katika hisia kwa mapema.
Kwanza inakuwa ni ngumu. Kwa sababu maana unaweza kumuona mtoto wa kiume anatembea hata kama amepiga mchepesho. Umeona? Mtoto wa kike akimwangalia kwanza atamwona ni mpuuzi. Lakini mtoto wa kike akikuvalia nguo ya chini akaacha viungo vyake nje, mtoto wa kike ni haraka sana kushawishika na hisia zake kuziweka mbele.
Na mtoto wa kike akiwakilisha hisia kwa mwanaume kuwa anampenda, wewe mtu huyo unamchukulia vipi?
Mtoto wa kike kwanza ni kazi sana. Sasa nasema kwamba ni kazi.
Kivipi?
Kwa sababu kwanza mtoto wa kike hisia zake kuja zisogee karibu au kukupenda wewe, sawa? Naweza nikasema kwamba mpaka sijui iweje tu. Naweza sema hapa siwezi nikakuelezea sana.
Mbona wewe inakuwa ni rahisi sana kuwakilisha hisia zako?
Kwa sababu wanawake kama unavyowajua blaza, yani wanawake nasema kwamba hata kama mwanamke ukikaa naye hapa lazima hisia, yani ukimtazama tu kwanza umbo lake, ukamtazama yani tuseme mwili wake, jinsi alivyo, ni lazima. Yani ukimtazama tu kwa macho hivi ni lazima.
Umeoa?
Nimeoa.
Ni kwa nini unasema wanawake? Inaonekana una wanawake wengi sana.
Hapana. Hata mtangazaji Leo hii usimame hapo muangalie mtoto wa kike, yani kwa kumtazama kwamba lazima umeze mate kwamba mtoto nikimpata huyu. Lakini mtoto wa kike akikutazama kwanza kuja kutazama wewe kwanza anza kukufikiria wewe ni kazi. Lakini mtoto wa kiume kuja kumfikiria mtoto wa kike ni rahisi sana.
Dada, mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Julita.
Juliet, ni kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike aliyekuwa wote wanapenda?
Kwa sababu mtoto wa kiume ni jasiri, yaani ni jasiri kuliko mtoto wa kike.
Sasa mtoto wa kike unashindwa vipi kuwa jasiri aliyekuwa na wewe unapenda?
Yaani ndo tulivyoumbwa, huwa tuna uwezo mkubwa sana wa kukaa na hisia zetu ndani ya moyo kuliko mtoto wa kiume.
Kuna kauli inayosema haki sawa, wewe unaizungumziaje?
Mi naona haki sawa, lakini bado haijawa na usawa kwa sababu bado tu kuna huyu mwanaume huyu mwanamke hivyo.
Sasa wewe umempenda mwanaume na yule mwanaume hajui kwamba unampenda, unawakisha vipi hisia zako?
Da, yani hisia zangu mimi nitabaki nazo moyoni, kumwambia itakuwa ni mtihani kiukweli.
Dada, mambo vipi?
Poa kaka, vipi?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Jessica.
Jessica, mada yetu iliyoko mezani kwa siku ya leo ni kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike aliyekuwa wote wanapenda?
Kwa sababu hisia zipo tofauti.
Kivipi?
Hisia zake za mwanaume waga zipo karibu sana kuzidi mwanamke.
Je, wewe ukimpenda mwanaume unaweza ukawakilisha hisia zako?
Naweza nikawakilisha, lakini siwezi kumwambia kama nimekupenda.
Ni kitu gani ambacho kinakushinda kumtamkia mwanaume kuwa unampenda?
Waga ni ile aibu kusema huyu mkaka nitamwambiaje kama nampenda, na naweza nikamwambia nikaonekana mimi malaya.
Kwa hiyo kinachokuzuia kuwakilisha hisia zako wewe ni kutokuonekana malaya?
Ndiyo.
Kuna kauli moja inasema haki sawa kwa wote, wewe unaichukulia vipi?
Hiyo haki sawa kwa wote naichukulia sawa, ni vizuri, lakini tunatofautiana. Naweza sawa, tupo na uwezo wa kumwambia mwanaume nimekupenda na yeye akawa ananipenda kweli. Lakini kwa wanawake tunaogopa kumwambia mwanaume nakupenda. Lakini kama mimi nikimpenda mwanaume na uwezo wa kumwambia kama nimekupenda.
Unaitwa nani?
Naitwa Fitina Paul wa Katoro Geita.
Ni kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike aliyakuwa wote wanapenda?
Kwanza, mtoto wa kiume amezaliwa kwa tamaa, na hicho kitu kilikuwepo tangia zamani. Ukiangalia hata kwenye Biblia imeandikwa mwanaume anapenda sana kudanganywa, hasa anapomwona mwanamke amevaa kitofauti na kimaumbile yake.
Na ujasiri ulionao wewe, je, mtoto wa kike anashindwa vipi kuwa nao?
Kwanza hata mwanamke mwenyewe kupenda, yani kumwanza mwanaume inakuwaga ni kigumu kuliko mwanaume kufanyaje kumwanza.
Na ikitokea mtoto wa kike akawakilisha hisia zake mapema kuwa anakupenda, wewe unamchukulia vipi mtu kama huyo?
Kwanza kisaikolojia namchukulia kama yani kama muhuni, yani mtu mpenda ngono sana.
Hello mtazamaji wa Geita TV. Tumeingia mtaani na tumechukua maoni mbalimbali kulingana na mada yetu iliyoko mezani kwa siku ya leo. Ni kwa nini mtoto wa kiume huwahi kuwakilisha hisia zake mapema kuliko mtoto wa kike? Tumechukua maoni mbalimbali. Kazi kwako mtazamaji. E bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mbele ya kamera ni Omi Maswaga, behind the camera ni Mudi Maproso, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.